Sisi tumeendelea kubeba kama bango la kuhakikisha kwamba mnasafiri kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, na hili tunapokuwa kulizungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anadokeza hapa juu ya usafiri wa jijini Dar es Salaam ili kuwawezesha watu kufika kwenye vituo vyenu kwa haraka. Nikiri kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tunahangaika kuimarisha usafiri wa jijini, na lakini sasa tumefikia hatua mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amedokeza hapa, lakini nataka niwaambie sasa kwa kina, usafirishaji huu wa dati ambao tunao hapa jijini sasa hivi unaenda kuimarika sana. Tulipokuwa tunaanza, tulianza vizuri, lakini tulikabili changamoto nyingi na hiyo UDART, mabasi ya blue. Mpaka hapa juzi tulibakiwa na mabasi 30 tu, njia inayohitaji mabasi zaidi ya 200. Upungufu ukawa mkubwa na mkapaza sauti, na tulikuja kuwasikiliza. Tumeanza kutatua. Utatuzi wake kwanza ni kujenga njia maalum karibu jiji zima. Tutakuwa na njia za uhakika mpaka 5, lakini tunaendelea kutafuta na njia nyingine. Njia ya kwanza ni hii ya Kivukoni mpaka Kimara, ilikuwa inasimamiwa na UDART, lakini baada ya kuwa tumetangaza zabuni, njia hii imechukuliwa na kampuni inaitwa Transdar. Huyu ataleta mabasi 277. Mabasi haya yakishafika, pia atafanya kazi ya kusafirisha abiria kutoka Magomeni kwenda Moroko, Kimara kwenda Mbezi Luis, na baadaye tutataka tupanue wigo tuende mpaka Kibaha. Lakini kutoka pale Mbezi Luis kwenda Tangibovu, Ubungo, Mwenge na Magomeni Mapipa kwenda Moroko. Hiyo ni ruti 1 ambayo imeshajengwa na kazi zinaendelea. Maboresho yatakuja tu kuanzia Mbezi Luis kwenda Tangibovu kwa kuipanua barabara na kuijengea miundombinu. Transdar kishaleta mabasi yake ambayo tayari ameshaagizwa na kuja hapa kuanzia mwezi Novemba, Disemba mwanzoni mpaka Januari. Barabara hiyo itakuwa imejaa na hayo mabasi yaliyopo sasa yote yanaondoka. Haya mabasi ya kijani ni ya ruti namba 2. Ruti namba 2 ni Kivukoni Mbagala na Gerezani Mbagala. Tumeipa kampuni inaitwa Moffat, ndio hiyo iliyoleta haya mabasi. Haya yanaonekana huku tumeazima mabasi 60, tumeyapeleka huku ili kwa sababu yeye alishaleta mabasi 151 tayari yako pale Mbagala. Tumechukua ile 60, tumeenda kupunguza makali ya usafirishaji kwenye barabara ambayo mwenye zabuni ndio mabasi yake yanatengenezwa viwandani. Kwa yale 60 anafanya kazi na yale 30 tunaona mabasi 90. Lakini tumeshawapa fedha UDART bilioni 2 kwa ajili ya ukarabati. Kibali hiki cha Mheshimiwa Rais kutoa bilioni 2 kimewezesha UDART sasa anaongeza mabasi. Mpaka jana kutoka yale 30 wameongeza mabasi 13. Kwa hiyo tuna mabasi 104 na 3 yako barabarani. Na ndio kwa sababu naona sasa ruti hii utulivu umerejea na kazi zinaendelea. Huku Mbagala itakuwa tuanze mwanzo. Walipokuwa wanaanza huku na huku yale mabasi yaliyobaki 91. Changamoto tukawa tunaikabili ya madereva wa kuendesha mabasi hayo. Tuliitisha usaili, mahitaji madereva 149, tukapata madereva 26 tu wenye uwezo wa kuendesha haya. Kwa kutoka kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi ya kuambia yeyote mwenye uwezo wa kuendesha njoo. Kwanza analeta leseni yake, tunaona kama kweli alishapitia, lakini pia baada ya kuwapata wale wote wakapelekwa NIT. Hizi wiki mbili zote walikuwa pale, wiki moja wanapata theory, wiki moja ndio kwa sababu mmeona ruti ya Mbagala mabasi yanapita pita, sio kuwa wanatembea tu yale, ndio wanafanya majaribio.
ya kuliendesha hilo dude hilo. Anakwenda anasimama kwenye kituo, asije akachubua, asije akagonga, afuate zile njia wazoee. Tunaamini mpaka kesho tarehe 19 watakuwa wamezoea. Tarehe 20 tunaanzilisha usafiri wa Mbagala na kutakuwa na uzinduzi rasmi. Hiyo ni njia namba 2 ya Kivukoni au Gerezani kwenda Mbagala ya Moffat. Huyu atakuwa kuleta mabasi 249 yako kwenye meli anakuja, 151 tayari ishafika. Sasa Mbagala kuna viunganishi. Kiunganishi cha kwanza ni kutoka Mbagala Chamazi mpaka Kivuleni na Jet Club pale airport. Hizo njia zimepewa kampuni inaitwa YK Link City. Huyu ataleta mabasi 166 kwa ajili ya njia hiyo hizo kwenda Kivule na kuja huku Jet Club, zote zinakuja Mbagala rangi tatu. Kwa njia ile itachukuliwa na kampuni hii, na huyu pia ameshaagiza mabasi, anasubiri mabasi yaje. Lakini njia hiyo ya Mbagala ina kiunganishi kutoka Mbagala rangi tatu, Kongowe, Kigamboni. Kule Kigamboni mwingine atakuwa anaenda halmashauri, makao makuu ya wilaya, mwingine atakuwa anaenda getini. Yatasafishwa na kampuni inaitwa Metro Link City. Huyu analeta mabasi 334. Kwa sababu pia atazunguka, tutamtaka aende mpaka kwa Bakhresa, ile huduma ya kwenda kule mpaka na Bakhresa tutakwenda Kisemvule, nadhani tutakuwa naenda sio kama Mkuranga hivi. Malengo ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha abiria na kufanya kazi yao. Kwa hiyo ndio njia namba 2. Njia namba 3 ni hii ya Gerezani Gongo la Mboto. Hii Gerezani Gongo la Mboto, huyu Udarat mwenye basi ya blue ameshapata fedha na ameshaagiza mabasi yake mapya. Yeye ndo atasimama hapo na ataleta mabasi 177 yatakuwa anatoka hapa mpaka Gongo la Mboto, na kwa sababu ruti la watu wengi na wengine watakuwa wanatoka Minazi Mirefu au Nyumba Sita kwenda Segerea, hiyo ndio ruti ambazo atakuwa anazifanya yeye, na kule mbele wataangalia namna ya kwenda Pugu mpaka kule Chanika. Hiyo sasa ni mlishi, njia mlishi kwa kupitia mabasi hayo. Na kwa hiyo njia namba 3 sasa hivi imefikia 90% ya ujenzi wake. Wanakamilisha eneo la mzunguko la ukomo wa mabasi kule Gongo la Mboto. Wanapokamilisha haya mabasi yatakuwa yameshafika tayari, wanaanza mara moja. Hiyo ni ruti namba 3. Ruti namba 4 ndio inajengwa sasa, inaanzia Selander Bridge, Morocco, Mwenge mpaka Tegeta. Hiyo ni ruti namba 4. Sasa hivi imefikia asilimia kama 53. Hiyo bado hatujatangaza mwendeshaji, lakini itakapokuwa inakamilika mwendeshaji atatangazwa ili wampe muda wa kuleta mabasi, na itakapokuwa inakamilika na njia inakamilika. Hiyo ni ruti namba 4. Ruti namba 5, Ubungo Buguruni Tazara, ambayo yuko kwenye mpango wa kutaka kuanza ujenzi. Kule kutazibuliwa ile njia kwenda Buguruni mpaka Tazara pale flyover, ili kuunganisha kutoka Gongo la Mboto na huku pia wanajiunganisha kutoka Kimara kuja Kivukoni. Malengo ya njia hizi zote, tena hiyo nayo pia tutachukua hapo katikati Tabata Tabata kuelekea Segerea, kuunganisha ile Minazi Mirefu kwenda Segerea. Kwa hiyo kutakuwa na connection huko ndani kwa ndani, na baadaye kutoka Segerea kwenda kutokea Mbezi Luis, jiji la Dar es Salaam litakuwa limeunganishwa. Hatutakuwa na sababu tena ya wajasiriamali kuhangaika na usafiri, kwa sababu serikali inatengeneza muunganiko wa utendaji, kufanya biashara na shughuli za kiuchumi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa niliona nishieneze maelezo ya mkuu wa mkoa kwenye eneo hili kwamba tunakwenda kuimarisha uwezo wa kuwafikisha kwenye maeneo mnayohitaji kutumia Mifumo mbalimbali tuliyoiweka ndani ya serikali. Sasa napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ili niwaache muendelee, nataka niwahakikishie